Mimi sijaonga, mimi ni dua tu, sababu Doto si anagombana mimi si mimi sharifu, sisi watu wengine masharifu, takiwa akae na sisi vizuri. Kwa kilichofanyika ni amepewa haki yake ya kikatiba. Hiyo inaitwa haki ya kikatiba. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, sekretariat kuu kabisa ile, jina lilivyofika pale, jamani, huyu anaitwa Doto Abdallah Keto, sawa, huyu ni mtoto wetu, mtoto wa mama Kizimkazi, hatuna shida naye, tunampenda, lakini kwa hili naomba tu wakafanya hivyo hivyo tu.
Yaani kama umeshukuru sana Mungu, watu wanajiuliza kwa nini Issa Tambuu hajawahi kuwa mwema kwa Doto, kumwombea hata mazuri.
Sasa mazuri yani mimi simtaki tu. Sasa ubunge simlisikia nyie tambo zake. Oh, hapa nataka nilime matikiti sana ama kwanza hii sana. Anapeka form, mimi ndo alinibebea form. Kwa hiyo nikamwambia mimi sawa. Wewe beba form, nataka mimi ulime matikiti na mimi nakaa na Allah bana, ya Allah Ya Rabbi nijalie huyo mja. Wale kamati kuu ikifika wakimuona tu jina lake. Yaani jina hatari, unajua kuna wengine kuna ile wana discuss huyu kidogo. Yaani ile ilifikia tu Doto Abdallah Keto kata. Yaani ni hivyo ilipitika tu kata.
Nahisi sababu hasa ipi iliyopelekea Doto kukatwa katika majina haya ambayo amerudi, au kwa sababu wana kama na ugomvi ile na wasomi, kama wanawachukia? Maana kamati kuu inajulikana wasomi wanatawala.
Hajui kusoma.
Issa.
Yes, nakwambia sasa. Yaani hiyo ndio kitu kikubwa, hajui kusoma. Sasa mbunge hajui kusoma, Doto hajui kusoma. Yaani Doto anajua kuandika jina lake ile Doto Keto, na hilo jina lenyewe likiandikwa unaweza ukakimbia.
Kwa sababu Doto hajui kusoma, huenda ndio kilichomfelisha.
Hicho ndio kitu kilichomharibia. Hicho. Lakini pia bado muda wake bado bwana ana elimu. Tukae tu dalali. Na mimi nashukuru kazi ukajitafutia kazi sasa hivi. Umeelewa? Kazi aliyopata ya kulea wasanii sawa ndio inamfaa. Kae tu analea kina Rema, basi Mwenyezi Mungu atambariki atapata na yeye. Lakini kwenye siasa awaachie wenye siasa yao.
Waendelee na wasanii.
Yeye abaki awe chawa wanasiasa. Sasa alitaka kuvuka mipaka, ndio shida yake. Yaani amepewa lifti akataka kupiga honi. Si umenielewa?
Huenda kachukua mfano kutoka kwa Baba Levo. Mbona Baba Levo kaweza?
Sasa Baba Levo ni kiongozi. Baba Levo ashakuwa diwani wa Mwanga miaka hiyo ya nyuma, na alifanya kitu kizuri sana. Wananchi bado wana kumbukumbu ya kile alichokifanya.
Na Issa ashawahi kuwa chawa. Chawa mpaka sasa hivi wa msanii mkubwa.
Wanatamani wampe kikubwa zaidi. Wanatamani wampe mamlaka makubwa zaidi. Kwa wakati akiwa diwani alifanya mambo mazuri kiasi kwamba wananchi wakabakia na alama ya Baba Levo ni hapa. Kwa ndio maana wametamani sana sana, wanatamani sana awe kiongozi wao mkuu wa mkoa mzima, umenielewa, kwamba awasaidie matatizo yao kuwafikisha katika serikali na mwisho wa siku serikali waweze kuyatatua.
Spotlight.